Tuseme unatumia kama milioni 2, si ndio?
Ya, kitu kaa hicho kwa mwezi kwenye nywele.
Kwa mwezi kwenye nywele. Ah!
Mzee tunagharamikia. Alafu watu tu wanachukulia chukulia poa tu wakikuona, msuko unasuka. Wasuke nao. Kuna watu wengi wanasuka kwani unaona? Hawasuki, na hata wakisuka sio vitu vilivyonyooka, lakini unaona msuko umenyooka. Mtu kakaa chini, imetolewa pesa, mtu kanyoosha. Kwa hiyo akaniandikia tu upo creative sana. Kwa hiyo nachokuhusia ni ufanye kazi kwa bidii. Tena sijui ninayo ile text, unajua vitu kama vile.
Vya kuonyeshana, vya kushare na nini.
Ufanye ufanye kazi kwa bidii, usimsahau Mungu, yani uwe sana mtu wa ibada na usiwe muongo.
HARMONIZE jinsi ambavyo anapambanishwa naye.
Sasa huko unakuwa ni kama uchafu. Yani siongei kama sijui labda nataka sijui watu wa sijui wanichukuliaje, ila kushindanisha dini na uchafu ni kitu viwili tofauti. Yani hapa hakuwezi kukaekwa takataka alafu hapa kukaekwa madini, wewe ukachukua takataka. Labda kama unataka ukazieke tena kwenye matakataka yawe matakataka mengi.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, ni time nyingine tunakutana na mimi jirani yako Nicky Tozi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kunifollow kwa Instagram account yangu, umetisha sana. Dondoka kwenye Instagram account yetu ya Instagram ya Carrymastory TV, nenda katufollow pale, na ukitoka hapo nenda kwenye YouTube channel yetu ya Carrymastory, ka subscribe ili mambo ya mpango mzima, au sio? Kama ambavyo unajua jukumu letu kubwa ni kukuletea stori zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, na leo nimekutanisha na star ambaye tumepata kumfahamu kupitia maigizo ambayo anafanya, vichekesho ambavyo anavifanya, na haswa kwenye mtandao wa kijamii ambao ni Instagram. Huyu si mwingine ni Dullvann, Mama Chogo na majina mengi ambayo nyewe mnayajua, au sio? Dully, mambo vipi?
Kama kaa fresh sana.
Kwema ndugu yangu. Dully, ni mara ya kwanza nadhani tunakutana kupiga story kama hivi, tunakutana kwenye matukio na nini. Dully ni mtu aina gani? Mpole, mtu wa kununa nuna?
Mimi ni mtu wa kawaida tu, alafu naibu sana. Yeah, kwa hiyo mimi ni normal person kama watu wengine.
Sasa Dully, una aibu na zile clip zako unazifanyaje? Yaani maigizo yako unayafanyaje kwa aibu?
Nakuwa tu yani labda na shoot na watu ambao nimewazoea, lakini hivi kabisa sijui kutazamana kwa nini, kuongea sana hivi siwezi.
What if ikatokea mchongo ukapata nafasi ya kwenda kuigiza let's say Kenya na watu ambao wafahamu, itakuliaje wewe ugumu labda? Kwa sababu unasema ni mpole na
Mara nyingi nikifikaga sehemu ya kitu kipya, maybe kama hivyo kwenye kazi kidogo, na kwa mwanzo nakuwa nina hofu kubwa. Nakuwa siwezi yani kuperform vizuri, labda mpaka nizoee mazingira. Na hata kwenye zile press, sijui waandishi wa habari wako mbele wengi vile nini, kuongea mimi bwana siwezi kabisa. Yeah.
mimi miguu yangu inatetemeka, kuna zile miguu inashake kabisa.
Yeah, nakuwaga naharibu yani, naharibu sana. Mimi unajua so mtu wa maneno. Yani mimi sio muongeaji kabisa yani. Yeah, so muongeaji.
Okay, ni moment gani ngumu ambayo ushakutana nayo kwenye vyombo vya habari, labda kamera zikiwasha au kwenye press kama hivyo?
Kuna siku moja kulikuwa na uzinduzi wa app moja hivi. Ilikuwa ni ya watu ambao nafanya nao kazi Star Times. Kwa hiyo tulipofika pale, sasa mimi ikabidi nizungumzie app. Tulikuwa mimi, Idris Sultan, kulikuwa ya hao ndio my friends ambao tulikuwepo. Kwa sasa yeye Idris akawa kashaongea. No, alikuwa kashatoka kuongea marketing manager wa Star Times. Sasa ikabidi anitambulishe mimi, ndio ilikuwa akitoka yeye naingia mimi wa kwanza kabisa. Bwana Dullvann, influencer wetu atakuja hapa ataongea. Oya, sikuweza kabisa, ni cha mbele niliweka nyuma, cha nyuma niliweka mbele. Alafu ubaya wakati naanza tu kuongea ile mic inayoongelea ikazima. Mzee, so poa. So poa.
Okay.
Yeah.
Anyways, tumepata kujua kupitia mitandao kwa sababu naona vijana wengi hasa waigizaji wa comedy wametokea huko kwa sababu ya utandawazi na vitu kama hivyo. Mtu akimzungumzia Dully kwa vile ambavyo anamuona kwenye social networks kama Instagram na nini, na vile ambavyo unavaa uhusika wako wa kike, natamani kujua kwanza, tuanzie hapa, ni aina gani ya comments ambazo ulikuwa unazipata kipindi ambacho unaanza?
Comments mbaya tu, comments ambazo sio nzuri. Unajua wakati naanza watu wengi walikuwa wanifahamu. Kwa hiyo ilikuwa inawawia vigumu kunielewa mimi ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo comments zilikuwa mbaya nyingi, huyu vipi, namna gani vipi, unajua zile. Kwa hiyo zile kidogo zilikuwa zinanikata, alafu kwa sababu nilikuwa bado sijaizoea industry, kwa hiyo ikawa kidogo inaniumiza sana. Lakini baadaye nilipokuja nikazoea, pia nikaona Watu ambao wamefanikiwa, ambao nazungumzia ma celebrity, wanakutana pia na comments kama hizo. Kwa hiyo pia mimi nikajifunza kutoka kwao, nikaona kumbe hivi vitu ni vipo. Mradi tu jamii na kuona, kwa hiyo kuzungumziwa kwa namna moja ama nyingine ni vitu ambavyo vipo. Alafu sasa kwa msanii uzuri wake, umzungumzie vibaya, umzungumzie vizuri, kwake yeye ni content. Yaani kikubwa tu ni kumzungumzia. Kwa hiyo ukimzungumzia mtu ni kwake content, anaingiza hela. Yeah.
Naamini wakati unaanza kulikuwa kuna kujitafuta, nicheze part gani watu wanielewe sana. Wewe ilikuwa ni ya kike ndio watu wakakuelewa sana au ni vipi?
Mara ya kwanza nilikuwa mi napenda sana mziki. Napenda sana mziki sana yani nikisikia beat hapo natamani hata niwe mwanamuziki. Kwa hiyo mwanzo nilikuwa nimeanzaga na video cover za wasanii. Nilikuwa nafanya sana video cover za wasanii, especially Wasafi. Na kipindi nakumbuka mpaka mtaani kwetu walikuwa wananiambia, "Wewe dogo una shobo sana Wasafi. Sasa usiombe nifanye kitu cover labda ya msanii kutoka Wasafi afu asipost." Kwa hiyo waga mimi ndo naumizwa. Unaona sasa shobo na washobokea watu hawakujui, watu sijui nini. Kwa hiyo ilikuwa inaniumiza. Kwa hiyo nilianzia huko kwenye video cover, lakini kuna siku tukakaa na mshikaji wangu mmoja anaitwa Steve, tulikuwa tumekaa tu ndani chumbani. Namwambia mwanangu, da hizi video cover kama zinatupotezea muda, sababu tunakuwa tunatumia nguvu nyingi, pesa nyingi, lakini hatupati kile ambacho tunakihitaji sana. Kwa hiyo tufanyaje? Kulikuwa na beef la Diamond na ALIKIBA enzi zile. Seduce Me ilikuwa imetoka na ALIKIBA ametoa sijui nyimbo gani, Kengele. Alikuwa ametoa sijui nyimbo gani, kwa hiyo kukawa na zile beef za hapa na pale, sijui kitanda changu, we kanitandikie kitanda, sijui nini, unajua. Kwa hiyo mimi nikatumia ile ile tusu. Nikasema mabifu ni vitu ambavyo ni vya wanawake sana. Kwa hiyo ngoja nicheze husika wa wanawake. Kwa hiyo nikamtengeneza ALIKIBA wa kike na Diamond wa kike. Kwa hiyo hapo ndo nikawa nimeua kabisa. Yeah. Yeah.
Kuna interview ulifanya hivi karibuni na nadhani uliulizwa kuhusiana na haya masuala ya kike na ukasema uko proud. Nataka uexplain kwa uzuri kabisa kwa huyo ambaye alitazama ile interview, na nataka uelezee unakuwa proud vipi kuact kama mtoto wa kike, kwa sababu hata comment ambazo nimezipitia sasa ni nyingi sana, nyingi na nyingi nimeona ikiwa ni negative na vitu kama hivyo. Niambie kwanza how proud you are kucheza hizo character za kike.
Mimi nafurahia kwa sababu asalamu alaykum. Kwa sababu mimi nahitaji nacheza character ya kike ili kufikisha ujumbe kama mwanamke. Kwa hiyo wewe unavyoniona vile mimi ndo nakuwa proud kwa sababu sichezi kama baba au sichezi kama labda tuseme dokta. Ningekuwa nacheza kama dokta, watu wangekuwa wananiita Dr. Dully. Lakini nacheza kama mwanamke, nataka ujumbe ufike kama mwanamke. Kwa hiyo vyovyote unavyoniona mimi kwangu ni content. Kwa hiyo tunarudi pale. Imradi nachokicheza wewe umekichukulia vile ambavyo mimi nataka. Yaani nacheza kama Mama Chogo. Sasa kwa nini wewe unichukulie Baba Chogo wakati pale na play part kama Mama Chogo? Kwa hiyo mimi I'm proud yani. Yeah, kwa hiyo ndio hicho nilichokuwa nakizungumzia. Nacheza kama mwanamke, ukiniona kama mwanamke hivyo ndio mimi nataka unione. Yeah.
Kuna comment nilisoma, kuna mtu aliandika pale, aliuliza hivi alikutagi kabisa mzee wangu, naona kwa mlia bahati, aliuliza hivi Dully unatamani kuwa mwanamke? Unatamani ungezaliwa mwanamke?
Hicho siwezi kutamani kwa sababu Mungu ana makusudi yake. Unaona sasa leo hii mimi nimeumbwa mwanaume, lakini natengeneza content ambazo watu wengi labda wanaweza kunizungumzia the way wao wanavyotaka. Kwa hiyo labda ningeumba mwanamke kusingekuwa na kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi I'm proud hivi nilivyo. Yeah, siwezi kutamani bwana kuwa mwanamke, haiwezekani. Yeah.
Na ndio unagharamia sana nywele zako kila siku, nani mpya, style mpya na nini. Ni kweli unatumia kwanza pesa nyingi kwenye nywele?
Of course, yeah, saloon nayoenda kidogo alhamdulillah. Tumepiga hatua, kwa hiyo hata vitu tunavyovifanya kidogo inabidi viwe vya kihatua. Kwa hiyo mara nyingi sasa hivi nimeamua nibadilishe muonekano, niwe na muonekano fulani pia wa kitofauti ambao hata nikiwa natengeneza zile content zangu na hiyo look. Yeah.
Okay. Kuna mtu alisema Dully anawashinda hata watoto wa kike kwenye kubadilisha nywele. Kwa wiki unabadilisha mara ngapi?
Kwa wiki naweza nikaenda saloon mara tatu. Yeah, kwa wiki naweza nikaenda saloon mara tatu. Yeah.
Kwa hiyo pale saluni milioni 2 nini unaiacha kwa wiki?
Milioni 2 nyingi sana mzee kwenye nywele. Yeah, mi unajua sio mtu wa kufake sana. Ila kama kwenye 500,000, 600,000 of course per week. Yeah, sasa fikiria mwezi una wiki ngapi kwa hiyo.
Mwezi una wiki 4, na maana 500,000 kwa wiki 4, tuseme unatumia kama milioni 2, si ndio?
Yeah, kitu kama hicho kwa mwezi.
Kwa mwezi. Kwenye nywele.
Kwenye nywele. Mzee tunagharamikia. Alafu watu tu wanachukulia chukulia poa tu wakikuona, msuko unasuka.
Wasuke nao. Kuna watu wengi wanasuka kwani unaona hawasuki, na hata wakisuka sio vitu vilivyonyooka, lakini unaona msuko umenyooka, mtu kakaa chini, imetolewa pesa, mtu kanyoosha. Yeah.
E bana, mimi niulize nyie wadada wa mjini, au sio? Dully anasema anaenda saluni mara mbili kwa wiki, right?
Yeah, mara tatu.
Mara tatu kwa wiki na kwa
I mean kwa wiki, yeah. Yeah.
maana kwa wiki moja anatumia 500,000.
Yeah.
Okay. E bwana Dully kama ambavyo umemsikia anaenda saluni mara tatu kwa wiki na kwa wiki moja, amini kwa mwezi mmoja anatumia almost milioni 2 kwenye kuweka nywele zake sawa kama ambavyo unamuona majirani, au sio? Sasa Dully, kitu chingine. Kwanza hapo kwenye mahusiano.
Hilo swali jamani, la kila siku. Mimi najua mimi niko single. Nikiwa kwenye mahusiano mtajua. Yaani mimi ni mtu ambaye na mahaba siwezi kuyaficha. Kwa hiyo nikiwa tu kwenye mahusiano nyewe wenyewe mtajua, kwa sababu mimi na girlfriend wangu nadhani ndo tutahit, mahusiano yetu yatakuwa ni noma. Yaani watu wengi watataka hata kudate na mimi baada ya sasa nikianza kuonesha mahusiano yangu mimi na girlfriend wangu jinsi tunavyoishi.
Ila sasa hivi unamficha kwanza.
Bado sina, nitapata tu ila naamini.
Na Jennifer Kanumba, kwa sababu niliona kwenye birthday yake ulipost pale ukaandika ujumbe mzuri pale, kama ungekuwa Marioo ungemwimbia nyimbo za mapenzi na vitu kama hivyo. Niambie kuhusiana na Hanifa, ni shemeji yetu, unamficha bado, muda sahihi haujafika.
Sasa kuhusu Hanifa mimi nadhani tuliache hilo. Ila time ikifika tutakuja tena tutalizungumzia.
Basi kwenye kuliacha tushapata jibu.
Tuliache hilo. Yeah.
Ila mzuri, hongera ndugu yangu Hanifa mzuri.
Yeah, mashallah mzuri, somba mzuri sana. Yeah.
Kwenye birthday yake ungekuwa Marioo ushamwandikia nyimbo sasa hivi.
Yeah, ningekuwa nimeshamwandikia nyimbo.
Marioo mbaya kwenye nyimbo zile, niambie kwanza jina la nyimbo ingekuwaje?
Jina la nyimbo nadhani For You. Hii nyimbo yake ya juzi tungeifanya remix. Akawepo hata Marioo na Chibu, kwa sababu wao watu bwana wakikaa kwenye nyimbo kama hizo, unajua Chibu kwenye mashairi pia mapenzi ananyosha. Kwa hiyo For You remix, Marioo featuring Chibu. Afu anamuimbia shemeji yao.
Wanamwambia? Oya, nadhani jibu mshapata, au sio? Anamwambia shemeji yao. Sema hongera Hanifa bwana, nzuri yule.
Ya mashallah, somba mzuri sana.
Hongera sana bwana.
Asante sana.
Sana bwana. Anyways, kuna clip niliona Instagram ulikuwa unacheza nyimbo ya Kiuno ya Rayvanny kama sikosei, na ile clip ilikuwa inaonyesha nusu ukiwa ni wewe na chini akiwa ni mwanamke akiwa anakatika, mzee wangu. Ile haikuleta ulakini kwa washikaji labda baada ya kuona ile clip?
Of course, mi napendaga kutengeneza content ambazo zitamsumbua mtu akili yake. Yaani mimi napenda kutengeneza kitu ambacho mtu ukikitazama kitakupa maswali mengi, yani kitakupa labda usiweze hata kunifahamu vizuri mimi ni mtu wa aina gani. Hicho ndo kitu ambacho mara nyingi na focus nacho. Kwa hiyo ile clip of course ukiitazama kwa mara ya kwanza na usipokuwa unanifahamu vizuri, unaweza ukatilia ulaki ni vipi hapa, kuna uzima kwa huyu kijana. Lakini ni clip ambayo mi napenda sana kutumia mitandao na napenda sana nijue mitandao vizuri. Kuna mtandao unaitwa TikTok ambao unafanya vizuri sana, na of course mimi ndo comedian ambaye naongoza kwa follow. Yaani ni Mtanzania, maana nikisema comedian pia nakosea. Ni Mtanzania ambaye naongoza kwa followers na likes kwenye TikTok. Kwa hiyo napenda sana kuutumia, napenda sana kujifunza kupitia ule mtandao kwa sababu una vitu vingi. Kwa hiyo ile ni moja ya clip ambayo niliiungia huko. Yeah.
Haikukuwa wewe vigumu labda watu watanifikiriaje na nini, au mawazo ushatoaga kitambo yani?
Mimi nakwambia kwenye kazi, nikiwa kwenye kazi yangu mara nyingi waga sijali kuhusu watu wataongea nini. Yaani mara nyingi waga nafanya kitu ambacho nakiamini na naamini mashabiki wangu ambao wananijua vizuri watakipenda na watafurahi. Kwa sababu mimi kazi yangu ni kuwafurahisha. Yeah.
Okay, kwa uigizaji ambao unaofanya wa kike tumeona wasanii wengine wa comedy wakifanya. Mfano mzuri tunaona Joti akifanya hivyo, tumeona wasanii wengine ambao labda sasa hivi nimewasahau, lakini tunaona wakifanya hivyo. Dully anajitofautisha vipi na hao wengine?
Mimi kwanza najitofautisha kwenye content, alafu content ambazo nazitengeneza kidogo zina ule usasa ama ule kitu ambacho watu wengi wanahitaji kukiona. Hizo ndo tofauti yangu, na kuwa creative zaidi mimi ndo natisha. Yeah.
Anyways, moja kitu chingine ambacho niliwahi kuona, uliwahi kupost picha ya Diamond na kuandika ujumbe mrefu sana, nikasema nikikutana na Dully nitamuuliza Diamond ana mchango gani kwenye career ya DULLVANN.
Yeah. Diamond ni msanii mkubwa na namkubali sana. Yaani mimi ni shabiki yake namba moja. Ni shabiki yake namba moja, lakini Diamond ni mtu ambaye hata kabla sijajulikana hivyo watu wanavyonijua sasa hivi, ni mtu ambaye kiukweli alijibugi text yangu kipindi ambacho nahitaji yeye aijibu. Kwa hiyo Nilikuwaga najisikia vizuri na nikasema kama aliweza kunijibu kwa kipindi hichi ambacho yani sipo hivyo, basi huyu mtu ni mtu poa sana. Na tena alinipa ushauri mzuri. Alijua kama nahisi alikuwa tu ana jicho lake ambalo alijua huyu dogo atafika mbali. Kwa hiyo akaniandikia tu upo creative sana. Kwa hiyo nachokuhusia ni ufanye kazi kwa bidii. Tena sijui ninayo ile text, unajua vitu kama vile.
Vya kuonyeshana, vya kushare na nini.
Ufanye ufanye kazi kwa bidii, usimsahau Mungu, yani uwe sana mtu wa ibada na usiwe muongo. Basi.
Natamani kujua naye wewe ulimwambia nini kwanza ulivyomdm kwa mara ya kwanza?
Sijui nilimwambia nini ile, nilimshukuru sana. Nilimwambia da shukran bros. Unajua zile nilikuwa excited sana, yani nilifurahi sana. Kwa hiyo ile siku mimi naweza nikasema aliniteka. Ya, aliniteka na ni shabiki wake namba moja, tena sio wa kinafiki na hata yeye anajua. Yeah.
Ni shabiki wake namba moja na si wa kinafiki, na tumeona mashabiki wakipambania sehemu ambayo wao wapo, na nikisema hivi namaanisha kuna zile ushindani wa muziki ambao upo kwa sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava. Tunaona vile ambavyo wanashindanishwa, utasikia HARMONIZE, utasikia ALIKIBA, Diamond na vitu kama hivyo. How do you feel ukiona Diamond Platnumz anapambanishwa kwanza na ALIKIBA? Au ALIKIBA nimweke pembeni kwanza, nimweke kwanza pembeni ALIKIBA sababu ni legend na vitu kama hivyo. Tumweke HARMONIZE jinsi ambavyo anapambanishwa naye.
Sasa huko unakuwa ni kama uchafu. Yani siongei kama sijui labda nataka sijui watu wa sijui wanichukuliaje, ila kushindanisha dini na uchafu ni kitu viwili tofauti. Yani hapa hakuwezi kukaekwa takataka alafu hapa kukaekwa madini, wewe ukachukua takataka. Labda kama unataka ukazieke tena kwenye matakataka yawe matakataka mengi, lakini lazima utachukua dini utaenda kuliuza na ukapata pesa. Kwa hiyo yani hivyo sio vitu vya kushindanisha kabisa yani.
Dully, umeongea kama Yesu, umeongea kwa mafumbo. Can you make it clear kwamba si sawa kumfananisha Diamond na HARMONIZE au ni vipi? Kwa sababu umesema takataka na vitu kama hivyo.
Ya, yani hivyo yani sio sawa. Yani da tena haitakiwi kabisa. Yani hata hili swali yani nisikupenda hata liwepo, kwa sababu sio kitu ambacho kinatakiwa hata mtu kuulizwa, kwa sababu jibu watu wanalo. Ya, huwezi. Da.
Dully, unasikitika kwanza?
Sana.
Tusikitike wote kwanza ndugu yangu.
Da, haitakiwi bana. Haitakiwi.
Anyways, ni kitu gani ambacho kinakukwaza sana kwenye social networks haswa Instagram?
Wananikwaza tu wale watu ambao hawajui kwa nini wamefungua Instagram. Wale wananiboa sana. Yaani wapo kwa sababu ya kukandia vitu vizuri. Ya, kwa hiyo wale watu mimi siwakubali. Ya.
Nisipokuuliza hili swali nadhani comment zitanishutumu mimi kwa nini hujamuuliza Dully swali fulani, kwa sababu hata comments ambazo nimezipitia kwenye baadhi ya posti zako nimezisoma nyingine si nzuri na kuzitamka, lakini ningependa hili swali langu nileke kwa uzuri lisiwe baya kwangu au kwako. Kuna watu wanauliza kwa vile ambavyo una act, unavaa karakta yako ya kucheza kama mwanamke, wengine wanasema Dully si mwanaume mwenzetu tena. Nadhani umeelewa swali langu hapo. Sasa nataka unipe jibu sasa kwa wale ambao wanakuangalia sasa hivi na wale ambao wamekuwa comment kila siku.
Sawa. Wewe nadhani hapa sasa tumekaa mimi na wewe, si ndio? Umeniona? Eh? Mimi naomba hilo swali nikuulize wewe sasa. Ngoja, mimi nataka hilo swali nikuulize. Wewe si ndio unajua tusifocus sana na watu ambao labda hawajawahi kuniona, hawanifahamu, ni watu ambao wananiona tu kwenye mitandao na wana comment kile wanachokitaka. Unajua kuna kitu kimoja, usijaribu kumchukia ama kumshutumu mtu kitu chochote kama sio mtu wako wa karibu, la either kama hujawahi kukaa naye ama hujawahi kufanya conversation naye yoyote. Usijaribu kumshutumu wala usimshutumu ama kumchukia kwa kusikia tu kwa mtu, yani mtu anakuja anakuambia Dully hivi na hivi. Yani hivyo usijaribu kufanya, na hata sio kwangu, kwa mtu yoyote. Yani mtu akikuja kukwambia bwana yule jamaa amesema hivi na hivi, hakikisha alafu ndo unaambia. Sasa mimi nataka ukawahakikishie hao wanaotutazama, tumekaa hapa tunajuana. Sasa wewe mimi nakuuliza hilo swali, je, Dully
Oya, ile swali mimi nimeulizwa na Dully, lakini mimi si nilijibu vipi ndugu zangu. Dully kama ambavyo unamuona, of course kama ambavyo umesema, umeongea vizuri sana. Watu kwa wale ambao hawakufahamu ndio ambao wanaongelea. Sasa hilo swali unaniuliza mimi, lakini wakati mimi nimekuuliza wewe, sijui nalijibu vipi, lakini ndio ambaye unajua ukweli wote kuwa kama upo hivyo au haupo hivyo. Mimi sitijibu.
nakuachia wewe, kwa sababu unajua wale watu wa design hiyo ni watu ambao wanajulikana na wanaonana, alafu nyiwe pia mnawafahamu, ila tu Mkikutana nao pia hamuulizi maswali kama mnaoniuliza mimi. Kwa hiyo mimi pia natilia ulakini kidogo. Unajua eh? Kwa hiyo mimi sipo hivyo kama wao wanavyodhani. Kwa hiyo na pia sina haja tu kujielezea sana, yani mimi sijui nini na nini, sijui nini na nini. Waache tu watu wafanye kazi zao. Yeah.
Washa taa.
Eti washa. Yeah, washa.
Niliona ile ulipost ile kwenye Insta, washa taa.
Yeah. So unajua ndo trend zenyewe hizo. Yeah.
Kwa trend ambayo ina nani unatembea nayo kama mchekeshaji.
Mara nyingi kama naona ina make joke, yani nikifanya watu watafurahia. Ni kitu ambacho tunawatania wasanii na wao. Yeah.
Ilishatokea ukamtania msanii afa akakuzingua baadaye labda kwenye simu na nini?
Ilikuwaga zamani, lakini kabla ndo naanza anza, Wolper alinitukanaga sana sana yani, ila ni muda sana da. Ila Wolper sasa hivi ni dada yangu sana na ni mtu ambaye anapenda sana kazi zangu, especially Kitimtim ni kitu ambacho nakiangalia. Tena hata kama kuna kitu kime nini, anauliza, Dazu kwani inaendeleaje? Unajua anakuwa anataka kujua inaendeleaje. Kwa hiyo hivyo. Ila mwanzo da alinitukana sana. Tutakuja tukuitie watu, mdogo wangu wa kuteka, usijui wapi unaenda. Unajua vitu kaa hizo. Yeah.
Hivi karibuni umemtembelea Oprah?
Nadhani sikumtembelea, ila nilikuwa nahitaji kofia dukani kwake, nikawa kuna mtu anayo, nikaipiga picha afu nikamtumia. Akaniambia uje hapa tu dukani ipo, ilikuwa ni 50,000 na kitu. Ipo hapa dukani, nikamwambia basi sawa nitakuja. Ila nilikuwa kambini, nilipotoka kambini da sijui kapita nini tena, sikuenda muda sana.
Hongera ulimpa lakini.
Hongera nini?
Sasa akajifungua bwana.
Wolper. Aje bwana, sijui bwana, da sijui.
Hujui wapi bwana tukazia.
Wolper sijui, da hata alikuwa na mimba.
Sambia ana mimba.
Wolper kumbe. Sijui. Sijuagi hata kama Wolper anaweza akashika mimba. Namtania. Natania bwana, natania.
Ah, Dully hujakuwa na utani bwana no.
Anazingua. Mwanamke mzuri yule, ila sikujua kama ana mimba. Yeah.
Anyways, nadhani tupige story nyingi sana na naamini kuna Watanzania ambao wanapenda kile ambacho utakifanya. Na of course si Watanzania tu, hata watu wa nje. Na vile vile nikupe hongera kwanza, naona deals ambazo unazipata, una sign deals kila siku mzee wangu. Siri ni nini kwanza? Hem, kwanza wape siri hao ambao wanatamani kufika level ambazo Dully amefika za uigizaji na vitu kama hivi.
Mimi bwana, mimi ni mtu ambaye nafanya tu kitu ambacho watu wanahitaji kukiona kwa wakati huo. Yaani nafanya vitu ambavyo wewe ukivitazama unajua hichi kitu nimekutana nacho jana kwenye daradara au njiani au mtaani. Kwa hiyo mimi nafanya real life comedy. Yaani comedy ambayo kila siku ipo. Yeah, kwa hiyo hicho ndo nadhani kitu ambacho mpaka leo kimenifanya niwe. Unajua mimi nipo tu kwenye cycle kwa miaka sijui 4 mfululizo. Nipo kama chibu. Miaka yote unatoboa tu bado uko pale pale. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Kwa hiyo natumia akili nyingi, yani na creative, najaribu kufikiria sana vitu vikali. Yeah, ndo maana mpaka leo niko hivi. Yeah.
Dully, kabla tujachana, nataka ushare na mimi kitu ambacho hautakuja kukisahau kabisa kwenye maisha yako ambacho kiliwahi kukutokea either nyuma sana au hivi karibuni.
Kitu hata sikumbuki ni nini. Sikumbuki.
Kuna kile kitu ambacho mwenyewe ukikaa tu unajikuta let's say machozi yanatoka, labda ukikumbuka unakuta yaani unakuwa emotional, unajua zile.
Hamna. Hamna. Yeah.
Anyways, time ni yako sasa kuongea na mashabiki ambao wanakufuatilia, wanasupport kile ambacho unakifanya, wanapenda kile ambacho unakifanya, wanawajibu wale ambao wanakusema wewe vibaya kwenye social network, sababu nakutana nazo zile reply wakiwa wanakutetea wengine.
Yeah. Kikubwa ni kwamba mi nawapenda wote kwa sababu mi naamini anayekuja kucomment vibaya kwenye page yangu, anayekuja kucomment vizuri, hao wote ni watu ambao mimi kwangu nawahitaji. Kwa hiyo unajua dini inasema hivi, utapoona mtu amekosea, iwe mwanao, iwe rafiki yako, iwe mtu wako wa karibu, si vyema kumwambia hadharani, yani kila mtu akasikia. Inapaswa unamuita pembeni, mkiwa wawili tu, unamwambia mzee, hapa ilikuwa 1 2 3, umekosea, ilibidi ufanye hivi. Kwa hiyo unapomsema mtu hadharani, huwezi jua aidha dhambi zake ukazibeba wewe. Yaani leo hii kama tunawekwa hapa kwa Muumba, alafu anakuja malaika mtoa hukumu, naambiwa sasa hebu sema bwana huyu alikuwa anafanya hivi, alikuwa anafanya hivi, anasuka sana, yupo kama mwanamke sijui nini na nini na nini. Mimi nilikuwa namwambia ila alikuwa anielewi.
Ulikuwa unamwambia ila alielewi. Na wewe huyu alivyokuwa anakuambia wewe ulikuwa unafanyaje? Mimi nitajibu, mimi nikiwa nashukuru tu, nasema alhamdulillah, namwachia Mungu. Mungu mwenyewe ndo atajua anafanyaje. Kwa hiyo Mungu naye sasa atasema kwamba kumbe ulikuwa unaniachia mimi. Sasa mimi nitadeal na huyu ambaye alikuwa anakusema wewe. Kwa hiyo mtu akiwa anakuzungumzia vibaya si vyema yani. Yani mtu ukihisi amekosea sio vyema kumdhalilisha. Muite, mwambie. Kuna DMs, unaona hata mitandao kuna DMs. Zile DMs ni kwamba privacy yenu. Msee, hapa 1 2 3 tena mtu anaweza akakuelewa zaidi. So mimi sometimes pia kuna some clips nafanya yani maybe kuna picha, kuna siku moja nilikuwa natangaza sofa set. Lakini kuna kigauni fulani nilikuwa nimekivaa yani da kifupi mno. Maza alini text, sasa hapo unatangaza sofa set au unatangaza nguo? Kwa sababu kama nguo ile kigauni nilichokivaa ilikuwa ni tangazo zuri kwa sababu si ndo trend. Yani kwamba nguo nimevalishwa na watu fulani, kwa hiyo vile tu nikipost watu wataongea, lakini wataenda kwenye ile page watatazama, anauza nguo nzuri. Lakini sasa unatangaza sofa kwa nini? Alinipigia simu. Ushaona? Hakunambia yani sijui hivyo ndio inavyotakiwa. Yani mtu akikosea mwite pembeni, mwambie nini tena, ndo anaelewa zaidi. Yeah.
Anyways, Dully anakuambia kwa nyie ambao mna posti, I mean mna comment mbaya, yeye anamwachia Mungu tu. Sasa siku mfike huko Dully aulizwe na Mungu, bwana. Vipi? Mimi nilikuwa nakuachia wewe bwana. Kwenye kazi kwenu. Oya, ni story nyingi tumepiga. Nadhani umesikia kile ambacho amekiongea na maswali jinsi ambavyo ameyajibu, na kwa kile ambacho watu wamekuwa kimshtumu kuhusiana na jinsia na nini, kwa vile ambavyo karakta ambayo anaivaa. Hivi jinsia nimekosea?
Uko sawa tu, kila kitu unachoongea uko sawa.
Dully, sio kumwachia Mungu bwana na hili.
Inamwachia Mungu.
Dully samehe bwana. Oya, nadhani umemsikia Dully. Nadhani amejibu kila kitu ambacho ulikuwa unatamani kukijua haswa kuhusiana na karakta ambayo amekuwa akiicheza ya uwa na mke au ukike, naweza nikasema hivyo, na amezungumzia kuhusiana na hairstyle ambayo kila siku anabadilisha, na vile vile amehusia kuhusiana na mahusiano ambayo yeye yupo sasa hivi. Nadhani ukifuatilia vizuri kuna sema anasema anampenda Hanifa, na hata ukienda kwenye Instagram account yake utakuta pale ameposti na akaandika ujumbe mzuri pale. Alisema kama angekuwa Mario basi angemwimbia nyimbo nzuri sana ya mapenzi, na vile vile umemsikia mwenyewe amesema kuwa angemshirikisha Chibu na vitu kama hivyo, au sio? Mimi naitwa Nick Tozi, nikushukuru wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel ya Carrymastory TV. Umetisha sana. Mtu ambaye anafuata unaonekana vizuri si mwingine ni CEO Danson TK. Fanya kumfollow kwenye Instagram account yake ili utishe zaidi. Until next time.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.